Karibu kwenye kipindi chako CALATORIA, upate simulizi mbalimbali kuhusu historia, malikale, tamaduni mbalimbali, vivutio vya utalii, hata pilikapilika za maisha kila siku. CALATORIA ni neno la Kirumi likimaanisha safari. Kipindi hiki kinakujia kwako kila siku ya Ijumaa na UoI TV, chaneli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha CALATORIA kutoka hapa hapa UoI TV. Tunaendelea kulonga kidigitali zaidi. Safari yetu ilianzia katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa kuelekea sehemu iitwayo Igeleke. Na ni mwanzo tu wa safari, mwenzetu anaonekana kuchoka, lakini haikutuia ugumu, tuliendelea na safari. Baada ya kutembea sana, matumaini yalikuja pale ambapo tu tuliona kibao kilichoandikwa Igeleke Rock Arts na mlima kwa mbali. Hapo ndipo tulikubaliana na kusema ama kweli hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Njiani tulikuwa tukishuhudia wakazi mbalimbali wakiwa katika kazi zao za kila siku ili kujipatia riziki. Na hapa tulitembea mpaka tulipokutana na kibao kingine kilichokuwa kimeandikwa Welcome to the land of Igeleke, a historical heritage of rock paintings and ancient rock art, pamoja na viingilio kwa watu wakubwa na wanafunzi, wakazi na wageni. Hapo ilikuwa ni sehemu ya mapokezi ambapo ilitubidi tukae na kusubiri mpaka pale mwongozaji atakapofika. Mara baada ya kukaa na kusubiri kwa muda, alifika kiongozi na kutuchukua mpaka lango kuu na kutuelekeza mambo kadha wa kadha, ni vitu gani vya kushika na visivyo vya kushika, ili basi tuufikie ule mti ambao yalikuwa ndiyo matamanio yetu haswa. Alizidi kutuongoza nasi tukimfuata, akitufikisha mpaka sehemu ile tuliyokuwa tunahitaji na kutamani kwa muda mrefu kuifikia. Na hapa ndipo tulianza kupanda milima, lakini kutokana na kwamba vijana damu inachemka, damu ya moto, hatukupata tabu yoyote, tuliweza kupanda milima kuelekea sehemu ambayo ni tamanio letu kuu. Lakini bado katika kuelekea hiyo sehemu, tulikuwa tukipita sehemu mbalimbali na kuonyeshwa miti mbalimbali mingine katika hifadhi hiyo ya Igeleke, tukiongozana na mzee Mbonayo Ngurinzila akiwa anatusimulia hadithi za kale na utani kidogo. Mpaka hapa safari ilikuwa inaelekea ukingoni. Basi ungana nami tusikilize historia ya mti wa ajabu. Na masimulizi haya yanaletwa kwako nami Ezra John. Karibu.
Habari mpenzi mtazamaji wa UoI TV, tunazidi kulonga kidigitali na katika kipindi chetu cha leo cha CALATORIA, yani safari, tumeweza kufika katika hifadhi ya mlima wa Igeleke, ambapo katika hii hifadhi kuna vivutio vya aina mbili, mojawapo ni vivutio vya asili na vingine vya utamaduni. Leo tumepata wasaa wa kutembelea na kufanya mazungumzo kuhusu kivutio kimojawapo ambao ni mti uliokaa takribani miaka mingi sana. Na siku ya leo tumeweza kutembea hapa, tuko na mtaalamu wetu ataweza kutujulisha mengi kuhusiana na huu mti unaosadikika kukaa miaka mingi zaidi.
Mimi naitwa Mkomayo Kulizira, ni mwenyekiti wa kikundi cha Kiumaki ambacho kina jukumu la kuhifadhi rasilimali zote zilizoko katika mlima wa Igeleke. Tunafahamu kwamba uhifadhi wa mazingira na utalii vinaenda pamoja, na kwa sababu hiyo, kutokana na uhifadhi wa mazingira tumedevelop item ya utalii, na katika utalii tunavyo vivutio vya aina mbili. Kuna vile vivutio vya kiasili, lakini kuna vile vivutio vya kiutamaduni. Sasa kwa kuwa leo tuko katika mojawapo ya vivutio vya kiasili ambavyo ni huu mti. Huu mti tumeweka katika daraja la kwamba ni kivutio kwa sababu mbalimbali. Mti huu una sifa tofauti na miti mingi inayopatikana katika uoto wa asili wa mlima Igeleke. Huu mti kwa lugha ya Kihehe unaitwa mvanga.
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 Mvanga
Hatujawa na jina la kisayansi, kwa hiyo tunatumia jina la kiasili mvanga ya Kihehe.
ndio jina la kiasili ambao ni lugha ya Kihehe, unaitwa mvanga.
Mvanga ni jina la huu mti.
Mvanga maana yake nini? Ndio.
Na huu mti kwa nini umekuwa na sifa hii? Huu mti ni mti ambao ni mgumu. Texture, grains texture zake ziko very close, yani zimebanana sana, na kwa sababu hiyo zimetengeneza mazingira kuwa miongoni mwa miti migumu. Mti huu ndio uliokuwa unatumika katika ujenzi wa vyoo, ndio mti uliotumika katika ujenzi wa nyumba. Mti huu hauwezi ukaliwa na wadudu, ile common beetles, common furniture beetles hawezi kula, mchwa hawezi ukala, na wala hauwezi ukalowana na ukaoza ukiweka kwenye choo kutokana na moisture content ya labda ya choo au aina yoyote ya unyevu, kwa sababu hata ukiweka nondo kwenye unyevu wa udongo miaka kadhaa utakuta nondo imeliwa na kutu, lakini huu mti ukiufukia kwenye udongo kwa miaka hiyo hiyo uliofukia nondo, ukiufukua utakuta huu mti bado uko vile vile haujaoza.
Ndio mzee. Huu mti aina ya mvanga ni takriban miaka mingapi umeishi mpaka kufikia muda huu?
Kitaalamu huu mti umesemekana kwamba una umri zaidi ya miaka 200.
Miaka 200.
Sehemu ya mti ambayo ina determine umri wa mti, mti una sehemu mbalimbali kama mwili wa binadamu ulivyo. Kwa hiyo na mti uko hivyo hivyo. Kuna hii sehemu ya juu ambayo kitaalamu tunasema ni bark. Lakini ukitoka kwenye bark kuna kipengele kingine ndani ya mti ambacho kina ndani ya gamba kinaitwa annual rings. Sasa zile annual rings ndizo zinazotumika kupima umri wa mti. Kwa hiyo huu mti una annual rings ambazo ni za kisayansi zaidi ya miaka 200. Una annual rings zaidi ya 200. Lakini ndani ya kwenye huo mti kuna medullaries, kuna sapwood, kuna true wood, kuna pith. Sasa kinachotumika kwenye huu mti kikadumu muda mrefu bila kuoza ni sehemu inayoitwa true wood. True wood ni ile sehemu ya katikati kabla hujafika kwenye pith. Pith, huu mti kadiri utakavyoendelea kuishi Ile sehemu ya mti ya pith itageuka, itakuwa tundu, itakuwa na uwazi, yenyewe itaoza, lakini ile sehemu ya true wood itabaki. Ile sehemu ya sapwood itaoza, itaisha. Na sehemu ya sapwood ndio sehemu ambayo ina common furniture beetles wanaishambulia, kwa sababu kuna starch nyingi kwenye mti. Miti hii ni hardwood, aina ya miti migumu, inakuwa na starch nyingi kwenye eneo la sapwood. Kwa hiyo mchwa au mdudu anaweza akaushambulia mti mgumu eneo tu la sapwood, lakini inapofika kwenye ile true wood ambayo ndio sehemu kubwa ya huu mti sasa, mdudu hawezi kula, unyevu hawezi kuathiri wala kuoza kwa maji. Sasa kwa sababu hiyo huu mti zamani kabla ya teknolojia ya nondo, zamani kabla ya teknolojia ya ujenzi wa sasa, ndio mti uliokuwa unaaminika kwenye kujenga nyumba na kujenga kwenye vyoo. Kwa hiyo ukiweka kwenye choo unaweza ukaweka kwenye choo hii ikajaa, ukahamishia pale, ukahamishia choo, choo na choo, mti huo hauozi, unaendelea kutumika. Kwa hiyo una sifa ya kipekee ukilinganisha na miti mingi inayopatikana katika mlima Igeleke. Tuseme ukanda huu wa tropiki, mti huu unajulikana sana katika shughuli za ujenzi kwa sababu ni mti mgumu sana.
Naam. Umesema kwamba ili kutambua kwamba mti umeweza kukaa miaka zaidi ya 200, kuna zile umesema annual rings ambazo zinaonyesha kwamba mti umekaa zaidi ya miaka hiyo. Je, katika huu mti hizo annual rings zinaweza kuonekana au ni sehemu gani ambapo zipo zinaonekana katika huu mti?
Kwa mfano hapa ndio uone hapa kwa macho, kwa sababu ni kipisi kimekatwa, ni uharibifu wa mazingira walikata, lakini unaweza kuona tu kwa macho kwa haraka haraka kutokana na hizi duara hizi unaziona. Sasa ukitumia kifaa maalum cha kupima utaziona ziko karibu karibu, ukizihesabu ni zaidi ya 200, na annual ring moja ni mwaka mmoja. Ndio maana tunapata umri, yaani mti huu unaupata kabisa umri halisi wake kwa kutumia kipimo cha annual rings.
Na ina maana hizi annual rings katika hichi hapa kipande kilichokatwa kidogo hichi hapa, ukihesabu hii mizunguko yote hii hapa inakuwa ni zaidi ya 200, ndo ambapo tunapata umri sahihi wa huu mti.
Yes. Yes.
Sawa mzee. Na katika hii hifadhi ya Igeleke kuna miti mingine inayofanana na huu hapa au ni mmoja peke yake ndio umebaki?
Kwenye hifadhi hii ya mlima Igeleke, kwanza tunakubaliana kwamba uharibifu wa mazingira ni mkubwa. Kwa hiyo wanaendelea kuikata, kuiondoa kwa sababu wanakwenda kuitumia. Lakini katika eneo hili mti wenye umri mkubwa kiasi hicho ni huu tu. Mingine iliyopo ni midogo, unaweza ukaona hata pale ule pale ni mdogo na umeota kutokana na mzizi wa huu mti. Huu mzizi wa mti huu unaweza kwenda hata mita 100 umbali wake, mzizi wa mti unaweza kwenda mita 100. Kwa hiyo katikati mle mzizi ulikopita ndio kunatokea machipukizi, maotea, inaota inaota. Sasa kwa sababu kuna wimbi kubwa la uharibifu wa mazingira, basi mingine wamekwisha ikata. Na tena sifa ya pili inayopelekea hii miti iwe michache, inakuwa taratibu sana. Ni kati ya miti inayokuwa polepole kiasi kwamba ukiukata mpaka tena uje ukue inachukua miaka mingi.
Ndio.
Si sawa na miombo. Miombo unaweza ukaukata mwaka huu, mwaka kesho ukachipua, baada ya miaka 5 ukakuta umeshakuwa mkubwa. Lakini huu mti wa mvanga unachukua muda mrefu.
Naam. Umeongea mengi sana kuhusiana na kufikisha swala kama hili kwa viongozi mbalimbali. Tunakuja kwako sasa, wewe kama kiongozi, wito wako kwa serikali na watu mbalimbali au wananchi wanaokaa jirani na haya maeneo ya hifadhi ya Igeleke, wito wako ni nini kwa wanajamii?
Labda mtangazaji, nilikuwa na maoni na wito pia. Maoni yangu kwanza, wa reinforce sheria zinazohusiana na mazingira, kwa sababu unachukua mtu aliyekata mti uliotunzwa miaka 20 30 na ameharibu labda Eneo la eka 1 au eka 2 au 3, hapo naenda napigwa faini ya 50,000. Yeye kuni alizokata au uharibifu aliofanya pale ni mkubwa ukilinganisha na 50,000. Kwa hiyo hata kuharibu mazingira inakuwa kitu cha kawaida sana. 50,000 anayo. Nyewe wenyewe mmeona pale watu walivyorundika makuni. Zile kuni akizipeleka pale barabarani kuuza, fedha atakayopata inaweza kufika hata 500,000 kwa maisha ya mjini sasa hivi yalivyo. Alafu nampiga faini 50,000. Hiyo ni nafikiri wa reinforce hizo sheria zinazohusiana na watu wanaoharibu mazingira. Kwa hiyo wito wangu naotoa sasa, ya pili hiyo, natoa wito kwa jamii ya watu wa Kihesa Kilolo au watu wote wanaozunguka eneo la mlima Igeleke wafahamu kwamba eneo la mlima Igeleke ni hifadhi, si mali ya mtu. Maana baadhi yao wana perception, wrong perception kwamba mlima wa Igeleke ni mali ya mtu. Mlima wa Igeleke ni mlima wa serikali. Taasisi ya Kiumaki ni taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii na imepewa kuhifadhi eneo hili kwa mujibu wa sheria hizo hizo za nchi. Kwa hiyo si mlima wa mtu, ni mlima wa serikali. Rasilimali zote katika sheria za ardhi zinazopatikana kwenye mlima wa Igeleke ni mali ya serikali, si mali ya mtu. Na kwa sababu hiyo, kama ni mali ya serikali, mtu asije kuharibu kama vile anakomesha taasisi, kwa sababu uharibifu mwingi kutokana na tafiti ambazo tumezifanya kwa jamii inayofyeka, wanafanya kama vile wanaikomoa taasisi ya Kiumaki bila kujua kwamba wanaikomoa serikali. Ndicho kitu kinachotokea. Kwa hiyo wito wangu, waheshimu rasilimali za serikali. Hizi tumekasimiwa sisi ni custodian tu, lakini ni rasilimali za serikali, waziheshimu na serikali iongeze nguvu kwenye kuwashughulikia hao wanaoharibu. Wito wangu ndio huu. Asante sana.
Na tumesikia maoni mengi sana kuhusiana na mti uliodumu kwa miaka zaidi ya 200, na tumeelezwa mengi kwamba kuna uharibifu wa mazingira, ukataji mbalimbali wa miti au uoto wa asili mwingine kwa mfano. Lakini wito kwa wanajamii ni kwamba tuweze kuheshimu mali asili tunazoziona na tuweze kuzitunza vizuri, ili basi ziwe ni kwa manufaa yetu sisi na vizazi vya baadaye. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ezra John, UoI TV, Tulonge Kidigitali.